Anaitwa Edgar Agustino Ngonyani ama IKK, unaweza kaniita super au soka wa gwiji. Yaani ni gwiji wa soka la ukanda huu wa Ziwa Rukwa. Kijumla soka la mkoa wa Rukwa mimi naweza nikaongelea labda upande wa viongozi, hususan zile nyanja za juu ambao wamekuwa wakishikilia nani? Wameshikilia vile vitengo vya kuongoza mpira wa ukanda huu na mkoa mzima kwa ujumla. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba viongozi wa mkoa wa Rukwa wakiwemo na wale wa wilaya na mkoa wajitahidi kujaribu kuwekeza na kuangalia vipaji vipo kanda zote.
Majina naitwa Beatus William Simba, team captain wa Lake Rukwa FC. Nadhani tumeshinda kulingana na maelekezo ya mwalimu. Tumefuata yale aliyotuelekeza na hatujacheza nje ya maelekezo, ndio maana tumeamua kushinda hii game.
Kwa jina naitwa Benyani Mwamaonje, goalkeeper wa timu ya Tingisha na kapteni wa timu ya Tingisha. Mpira mchezo wa makosa, tumecheza, tumejitahidi, zote zinagoma. Japokuwa ile pale kwa kama refa inakuwa kidogo tu bahati mbaya, lakini mpira mchezo wa makosa, namshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama.
Sehemu ambazo timu zinatoka wameonyesha ushirikiano wa kutosha. Kilichonisukuma kuweka mashindano haya ni kuwakusanya vijana waweze kupata burudani, watoke kwenye makundi yasiyofaa. Nasema asante sana kwa kuwa tumeshiriki pamoja, na hapa zipo zawadi ambazo mtapokea, sio kwamba zimetoka mfukoni mwangu, ni fedha ambazo wananchi wamekusanya na ni zawadi ambazo zinatokana na wananchi. Asanteni sana kwa kutuunga mkono.
Wakati hii ligi inaanza ambayo tunaishuhudia saizi ambayo ni Ndondo Cup, amejitokeza mtu mmoja ambaye ameweza kuisababisha hii ligi ikaanza. Huyo ndo ameonekana peke yake, labda naona angalau yeye anaweza akasababisha ligi ikapanda kwenda juu. Unajua mpira wa football ni kama uwekezaji. Kwa hiyo unahitaji wawekezaji ambao watajitolea ili kuwapandisha vijana wao. Sasa kama hawapo inasababisha yani wanashindwa, yani vijana wanashindwa kujitokeza ili kuweza kucheza mpira wa football. Mimi nadhani ambacho kifanyike, nadhani wadau wajitokeze na kujiwekeza, maana mpira ni uwekezaji.
Kwa jina naitwa Koboko Nchola, ni mkazi wa Kikoma. Mimi nadhani shida yangu ni marefari, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama goli lile lilikuwa ni goli halali, alafu bado kulikuwa lanzimeni refari wakati, lakini naye hakufanya maamuzi ya kwamba ni goli, ni ule mpira umedunda ukadundia ndani, umeona? Lakini mwisho wake tunakataliwa. Kuna makosa ambayo alikuwa anajitokeza uwanjani, mchezaji amechezewa alafu ndio, lakini bado refari aangalii muda kwamba ni muda gani ambao unastahili kwamba mchezaji ule anapoteza muda, na hii ni fainali. Wanamtoa nje anarudi, anamtoa nje anarudi, alafu baada ya refari kupewa hata kumpa hata kadi mchezaji kwa kosa hilo. Mimi langu nilikuwa naona kama ingewezekana hii mechi ingerudiwa mechi, kwa sababu hatujaridhika na.